Habari kutoka mkoani Pwani ambapo Rais Jakaya Kikwete leo amefungua pazia la uandikishwaji wapiga kura katika mfumo wa BVR katika kata ya Msoga, jimbo la Chalinze, wilayani Bagamoyo, mkoani Pwani, na kutoa wito kwa Watanzania kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na hatimaye washiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Akizungumza baada ya kujiandikisha na kupokea kitambulisho cha mpiga kura, Rais Kikwete amepongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa jitihada zake katika zoezi linaloendelea la uandikishwaji wa wapiga kura, ambapo mpaka sasa zaidi ya watu milioni 11 wameshajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mwandishi wetu Aaron Mrikaria ana taarifa zaidi kutoka Chalinze.
Zoezi la uandikishwaji wa wapiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR limeanza rasmi mkoani Pwani, ambapo hii leo Rais Jakaya Kikwete anafungua pazia la uandikishwaji kwa kujiandikisha katika eneo la Msoga kijijini kwake alipozaliwa.
Kazi yako? Rais. Mwanasiasa.
Mara baada ya kujiandikisha na kupokea kitambulisho cha mpiga kura, Rais Jakaya Kikwete akapata taarifa za maendeleo ya uandikishwaji watu katika daftari la kudumu la wapiga kura kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Damian Lubuva.
Na jinsi tulivyokuwa tunategemea mpaka sasa hivi kwa nchi nzima, mpaka hivi leo tunapozungumza hapa, tumeandikisha 11,248,194 ndio idadi ya watu ambao tumeandikisha.
Kwa mimi leo 195 sasa.
Ndio.
Asante sana.
Kwa hiyo na projection yetu Mheshimiwa Rais ya kuandikisha ilikuwa milioni 21, 22 mpaka 23. Kwa hivyo mpaka hapo tulikofika, kwa mikoa ambayo inaendelea 11 itakapokamilika, nadhani idadi itakuwa ni nzuri tu kadiri ya projection. Mkoa ambayo umebaki ni Dar es Salaam ambao tutaanza tarehe 16 na Zanzibar ambao pia tutaanza tarehe 13 Julai.
Kisha Rais Kikwete akaitia moyo Tume ya Uchaguzi kwa jitihada zake licha ya kuwepo changamoto kadhaa.
Kwanza mimi nashukuru na mimi nimekamilika. Na mimi nishatoa kwenye hesabu hapa. Lakini kupongeze sana kwa hatua hii ambayo tumefikia hapa. Wewe na mimi tunajua changamoto tulizokuwa nazo kule mwanzoni. Nimehangaika mimi, napiga simu China, nazungumza na kila mtu kule watusaidie kwenye yale makampuni. Kama tusingepata matatizo yale, zoezi hili lingekuwa limekamilika mapema zaidi ya ilivyo sasa. Lakini Waswahili wamesema kawia ufike, na polepole ndio mwendo. Tumekwenda vizuri, tumefika hapa tulipofikia sasa. Mimi nawapongezeni sana. Changamoto ndio sehemu ya maisha, na kama ungekuwa hakuna changamoto tusingekuwepo, maana ingekuwa mambo yote yanakwenda sawa sawa. Unategemea kila kitu kitakwenda sawa sawa, kunatokea hili, kunatokea hili. Lakini pamoja na yote, kwa kweli tumefanya kazi nzuri. Fanya kazi nzuri. Mimi natambua, tunathamini kazi yenu. Mimi naombeni tu kwamba muendelee kuchapa kazi.
Na miongoni mwa waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura ni mbunge wa jimbo Chalinze Ridhiwani Kikwete, ambapo pamoja na mambo mengine amewataka wananchi wa jimbo lake na Watanzania kwa ujumla kujiandikisha na kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao.
Wito wangu mkubwa kweli kwa wananchi, kwanza wajitokeze kwa wingi, wasione kwamba zoezi hili labda ni la milele, kwa sababu unajua watu wetu wakati mwingine wanakuwa na tatizo la kujitokeza pale wanapojisikia hao. Lazima wajue kwamba zoezi hili ni la wiki katika vijiji vyetu hivi, lakini japo kwamba litafanyika mwezi mzima, lakini katika kila mji utakuwepo kwa wiki moja, siku 7. Kwa hiyo ni vyema watu wakahimizwa wakatoka mapema iwezekanavyo, ikiwezekana ndani ya siku hizi 2-3 wao wameshamalizika wote, na zile siku 4 zinazobakia basi iwe ni labda kama kuna wachache wawili watatu ambao walikuwa maybe wanaumwa Au labda wako mbali na hapa hawajakuwepo katika kituo zoezi linaanza, ndio watumike kwa ajili ya kuja kujiandikisha. Kwangu mimi, wito wangu kwa wananchi na viongozi waendelee kuhimizana, wajitokeze kwa wingi ili kuja kujiandikisha.
Nikiripoti kutoka Msoga, Bagamoyo, mkoani Pwani, mimi ni Aaron Mdikaria wa TBC.